Haya, Tanga, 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 asante sana. Tanga, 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 tupunge mkono, tupunge mkono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Nchimbi safi! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama Rajab Abdurahmani oye! Mkuu wetu wa mkoa Batilda Burhani oye! Piga makofi mengi sana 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 kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa ndugu katibu mkuu wa chama chetu Chama cha Mapinduzi, mimi sina maneno mengi ya kusema. Ninachotaka kusema ndugu zangu Wanatanga, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nitumie nafasi hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia katibu mkuu Daktari Nchimbi. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Nchimbi. Ndugu zangu Wanatanga, kiongozi sahihi ni yule ambaye anayejua mahitaji ya watu wake. Daktari Nchimbi anajua mahitaji ya wana CCM, anajua mahitaji ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi sana kwa katibu mkuu wetu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunashuhudia na sisi kama viongozi vijana tunajifunza mambo mengi sana. Ukiaminiwa aminika. Kwa muda mfupi umeaminiwa, unapita mikoa yote, Chama cha Mapinduzi kinazidi kuchama cheche. Chezea Nchimbi, piga makofi mengi sana kwa Daktari Nchimbi. Sisi ambao tumepewa dhamana katika serikali hatuna mengi ya kusema, tunakuombea dua wewe pamoja na timu yako. Tunaye katibu mwenezi Mzee Makala, lakini pia tuna dada yetu Rabia na Mheshimiwa Gavu. Endeleeni kuchapa kazi, na sisi ambao tumepewa eneo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hatutakuwa kikwazo kuhakikisha ilani inatekelezeka usiku na mchana, hasa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu katibu mkuu, maandiko ya dini yanasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi hiki ni kipindi changu cha pili kuwa mbunge katika jimbo la Pangani. Moja ya changamoto kubwa katika jimbo letu la Pangani miaka yote ilikuwa ni barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Mama zetu wa Pangani hawajawahi kupaka injofesi kwa sababu ya vumbi la barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Mama zetu wa Pangani walikuwa wakicheza kiduku kwa sababu ya barabara mbovu ya Tanga Pangani Sadani. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ninachotaka kusema yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Sadani. Leo tunatoka pangoni tunakwenda kupaa angani. Chezea Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. La pili ambalo nalotaka kusema, katibu mkuu wetu, mimi nimepewa dhamana katika wizara yetu ya maji. Miaka ya nyuma, kero kubwa, kero sugu katika taifa letu ni swala zima la maji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ulikuwa unashuhudia viongozi wakuu wakipita walikuwa wanapokewa na madumu ya maji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, leo huu mkoa wako wa 11 nafuatilia kwa karibu, sijaona mahala popote ambao umepokelewa na dumu la maji. Piga makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wizara ya Maji tumepewa malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Itakapofika 2025, 95% ya upatikanaji wa maji mjini. Kwa hapa jiji la Tanga, Odo Umi alivyokuwa anaingia tu, mahitaji ya maji yalikuwa lita milioni 34. Uzalishaji wa mamlaka yetu ya maji Tanga UWASA ilikuwa chini ya lita milioni 30. Baadhi ya maeneo kulikuwa na mgao wa maji. Lakini baada ya Mheshimiwa Ummy kupaza sauti, Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 10. Leo hii Nataka nikwambie katibu mkuu, hapa Tanga mjini tuna 96%. Kazi nzuri iliyofanywa na Odi Umi. Piga makofi mengi sana kwa Odi Ummy. Lakini achana na hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia bilioni 50, anazileta hapa Tanga jiji. Anasema anataka Tanga jiji iwe 100%. Chezea Mama Samia, piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili, eneo la vijijini, Chama cha Mapinduzi kimetupatia malengo itakapofika 2025 85% upatikanaji wa maji vijijini. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi wizara yetu ya maji kupitia RUWASA tuna miradi 72 ambayo inatekelezwa.
Hivi ninavyozungumza.
Kukamilika kwake zaidi ya 85% tutakuwa tumefika. Nachotaka kukwambia, Chama cha Mapinduzi hakina kikwazo hata kimoja juu ya ushindi wa kishindo katika kuhakikisha serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kwa sababu maji yatakuwa yanapatikana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mwisho ambalo nalotaka nilizungumze, tulikuwa na changamoto ya ubambikizaji wa bili za maji. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo Wizara ya Maji. Nataka niwape salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi Wizara ya Maji kupitia mamlaka zake za maji tunakwenda kutumia mita za luku kama za umeme. Kwa hiyo ubambikizaji wa bili za maji hizo zilipendwa, na nataka niwaambie watendaji wa Wizara ya Maji, naomba tusibambikizie wananchi. Mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha. CCM oye! Asante sana, Mungu abariki sana. Lakini kubwa na kumalizia, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijampongeza mwenyekiti wetu wa chama Rajabu Abdurrahman. Mpigieni makofi mengi sana sana sana. Anatuheshimisha chama chetu katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini mkuu wetu mkoa mama yangu Batilda Burhani kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya pamoja na wakuu wote wa wilaya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
CCM oye! Tanga oye! Bumbuli oye! Ndugu Katibu Mkuu, naomba nikilete chuma kingine cha Tanga. Kaka yangu January Makamba, mbunge wa jimbo la Bumbuli na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki.
CCM oye! Tanga oye! Basi ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wajumbe wa secretariat ambao umeongozana nao, mwenyekiti wa chama wa mkoa na viongozi wote meza kuu. Ndugu katibu mkuu wa chama, kuna mzee mmoja unamfahamu, mzee wako anaitwa Mzee Yusuf Makamba. Waga ana msemo, anasema kwamba nyani na tumbili wanafanana isipokuwa mmoja mgongo wake umeinuka kidogo. Sasa umetukaribisha wabunge hapa wa mkoa wa Tanga kuja kuzungumza, wote tunafanana, lakini mimi ni mjumbe wa NEC, kwa hiyo mgongo wangu umeinuka kidogo. Kwa nadhani nitaruhusiwa dakika 3 zaidi za kusema. Ndugu katibu mkuu, na mimi nikukaribishe Tanga. Naamini tangu umeingia mkoa wa Tanga, ule utamaduni wetu wa Tanga wa ukarimu umeushuhudia. Napenda nimpongeze mwenyekiti wa chama wa mkoa na kamati ya siasa nzima ya mkoa kwa maandalizi mazuri ya ziara yako pamoja na mikutano yote ambayo umeifanya. Sisi tunafurahi kwamba wewe pamoja na wajumbe wa secretariat mmeamua kututembelea sisi Tanga. Ni heshima kubwa sana mmetupa mkoa wa Tanga. Sisi tunawashukuru Lakini pia niongeze sauti yangu kwenye kuwapongeza nyote kwa kuaminiwa katika nafasi hizi muhimu sana kwenye uongozi wa chama chetu. Ndugu Katibu Mkuu, nafasi ya katibu mkuu wa chama si nafasi nyepesi. Imewahi kushikwa na watu wazito ikiwemo Mzee Rashid Mfaume Kawawa. Kwa hiyo katika uongozi wa nchi yetu unashika nafasi kubwa yenye heshima kubwa sana. Lakini pia mwenezi wetu, nafasi hiyo imeshawahi kushikwa na Mzee Kingunge Ngombale Mwiru, katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa. Nafasi hiyo imeshawahi kushikwa na Dr. Ahmed Salim Ahmed na Dr. Migiro. Ndugu yangu Gavu, katibu wa organization, nafasi hiyo imeshawahi kushikwa na ndugu Moses Nnauye. Kwa hiyo mtaona kwamba mmerithi nafasi kihistoria kubwa katika chama chetu, lakini sisi tuna imani nanyi kama ambavyo rais wetu na mwenyekiti wetu wamekuwa na imani nanyi, na kama ambavyo halmashauri kuu ya taifa pia imekuwa na imani nanyi ikawateua. Tuna imani nanyi kwa sababu tunaamini ninyi ni matokeo ya malezi ya ndani ya CCM. Ninyi sio wana CCM tu, bali mnatokana na CCM. Kwa tunaamini kabisa kwamba urithi wa chama chetu ambao ni uongozi bora wa nchi yetu ikawa ya amani na usalama na utulivu, mtaendelea kuubeba. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama, niseme machache kuhusu eneo ambalo mmenipa heshima ya kulisimamia, mambo ya nje. Ndugu Katibu Mkuu pamoja na viongozi wa meza kuu wote mnafahamu kwamba sisi kama Tanzania, moja ya mambo ambayo tunajivunia sana kama Watanzania ni kwamba nchi yetu inaheshimika na inasifika duniani. Tangu tunapata uhuru, rais wetu wa awamu ya kwanza alifanya jitihada za kujenga heshima ya nchi yetu duniani, na heshima hiyo ya Tanzania imetusaidia sisi nchi yetu iwe na marafiki wengi duniani, iwe na washirika wa maendeleo wengi duniani, na vile vile washirika hao wamesaidia katika safari yetu ya kupata maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo basi, urithi wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuheshimika na kusifika na kuaminika duniani ni urithi wa Chama cha Mapinduzi tangu tunapata uhuru. Ninayo fahari kuwaambia siku ya leo kwamba chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu, urithi huo wa nchi yetu kusifika, kuheshimika, kuaminika unaendelea mpaka leo. Leo hii tunaposimama hapa, Tanzania ina marafiki karibu nchi zote duniani. Tanzania haina uadui wala uhasama na nchi yoyote duniani. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba jitihada zetu za kuleta maendeleo ndani ya nchi zimepata washirika wengi na wa uhakika. Ndio maana mambo yetu yanaenda vizuri ndani ya nchi yetu. Sasa sifa hii na heshima hii na imani ya nchi yetu haiji kwa ajali, inakuja kutokana na mambo manne. La kwanza ni matendo ya kiongozi wa nchi. Pili, maneno ya kiongozi wa nchi. Tatu, mafanikio ya kiongozi huyo ndani ya nchi, na nne, haiba ya kiongozi huyo. Kwa hiyo tunayo furaha kusema kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na maneno yake, matendo yake, haiba yake, ameendelea kuiheshimisha nchi yetu huko duniani. Kwa sisi tunaofanya kazi ya kumsaidia rais katika eneo hili, tunayo fahari kuripoti kwa Watanzania kwamba sifa na heshima ya Tanzania duniani ipo mikono salama ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa maana hiyo basi, kwa kuwa nchi zinashindana duniani kutafuta masoko, kutafuta mitaji, kutafuta maarifa, kutafuta misaada, kutafuta mikopo, nchi yetu iko katika nafasi nzuri ya kushinda ushindani huo kutokana na matendo ya kiongozi wetu. Nimalize kwa kusema kwamba ili nchi yetu iendelee kuaminika na kusifika na kuheshimika duniani, ili sifa na heshima hiyo duniani iendelee kutusaidia kupata maendeleo, chama pekee kinachoweza kufanya kazi hiyo ni Chama cha Mapinduzi. Ukitathmini kwa kina, ukatazama ule upande wa pili, simuoni mtu hata mmoja kwenye upande wa pili mwenye uwezo na maarifa na haiba ya kuiheshimisha nchi yetu duniani. Naomba nirudie, ukiweka vigezo vyote pembeni, ukiangalia sifa moja tu ya kwamba je, ni nani katika upande wa pili, maana tunawajua viongozi wote, mwenye kauli, matendo na haiba ya kubeba dhamana hii nzito ya kuiheshimisha nchi yetu duniani, simuoni. Kwa hivyo uhakika wa nchi yetu kuendelea kupata washirika wa maendeleo wa msaada upo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi nafarijika kwamba chini ya uongozi wa sekretari yetu hii na halmashauri kuu ya taifa na mwenyekiti wetu, uhakika huo utaendelea kuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu katibu mkuu, naomba utupelekee na salamu zetu sisi kwa mwenyekiti wetu na rais wetu kwamba mkoa wa Tanga tunampenda na kura zake mwaka ujao ni za uhakika kama ambavyo zimekuwa za uhakika kwenye uchaguzi uliopita na uliopita. Mkoa ambao rais wetu na ninyi viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi hampaswi kuwa na wasiwasi nao kuhusu uhakika wa kura za CCM ni mkoa wa Tanga na jimbo la Bumbuli na jimbo la Tanga hapa kwa dada yangu Ummy Mwalimu anayefanya kazi nzuri sana ya kumsaidia rais wetu. CCM oye! Mengine ya Bumbuli, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakueleza. Sisi tunafarijika kwa kazi nzuri inayofanywa. Tuna moja tu, na bahati nzuri tumepata uhakika bungeni pale, barabara yetu ya Soni Bumbuli Dindira kwa Shemshi itajengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo ndio ilikuwa kero kubwa, lakini imemalizwa na ndani ya mwaka ujao wa fedha kazi hiyo itaanza. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe tena mkoa wa Tanga, na tunafarijika kwamba mmekuja kututembelea na mmetuheshimisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Tanga oye! Ndugu Katibu Mkuu, naomba nichukue fursa hii kwa idhini na ridhaa yako nimkaribishe mbunge wa Tanga mjini, dada yetu Ummy Mwalimu na waziri wa afya, kwa dakika 5 uweze kutoa salamu za Wanatanga mjini.
Oye, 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 CCM namba 1, oye. CCM namba 1. Oye, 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 Odomi namba 1, oye. Odomi namba 1. Ona wameanza kulewa, wacheni walewe, wamesha.
Anguka Tanga tunakupa wewe. CCM oye! Tanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Emmanuel Nchimbi oye! Mwenyekiti wetu bingwa Abdrahmani Rajabu oye! RC Dr. Batilda Buriani oye! Mwenyekiti wetu CCM wilaya Meja mstaafu Mkoba oye! Aluta continua. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa Pamoja na ujumbe wako Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi, karibu sana katika jimbo letu la Tanga mjini na wilaya ya Tanga. Kipekee tunachukua fursa hii kwa niaba ya watu wa Tanga mjini kukupongeza sana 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 kwa kuaminiwa kuwa mtendaji mkuu wa chama chetu. Sisi tuliopata fursa ya kufanya kazi na wewe, tunajua uchapakazi wako, tunajua umakini wako, tunajua uwezo wako, lakini kubwa kujitoa kwako katika kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Tunakupongeza sana, amesema Mheshimiwa January Yusuf Makamba kwamba tunajua hatuna wasiwasi kwamba chama hiki sasa kimepata mtendaji mzuri na mahiri ambaye atatupeleka mbele zaidi. Lakini kipekee nitumie fursa hii pia kumpongeza sana kaka yangu Comrade Amos Gabriel Makalla kwa kuteuliwa kuwa msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi au katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Comrade Makalla, tunajua kazi yako. Nimpongeze pia ndugu yangu Isa Gavu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya, bila kumsahau mdogo wangu kipenzi chetu Comrade Rabia. Karibuni sana Tanga. Lakini kwa sababu ya muda nitaongea mambo machache sana. Jambo la kwanza, kupitia mkutano huu tunaomba utufikishie salamu zetu za shukurani nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika kuijenga Tanga yetu. Ndugu Katibu Mkuu, kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan Tanga inaonekana katika nyanja zote, kuanzia miundombinu ya barabara, maji, umeme, bandari na kila kitu. Lakini kwa sababu mkutano huu ni wa kwako, mimi nitajikita kwenye mambo makubwa manne tu, kwa sababu tumefanya mikutano katika kata zote 27 za jiji la Tanga pamoja na mwenyekiti wangu wa wilaya Mheshimiwa Meja mstaafu Mkoba pamoja na kamati ya siasa kueleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mwenyekiti wetu wa mkoa Ustadhi Rajabu amekuwa akiandaa mikutano mbalimbali ya hadhara kwa ajili ya kueleza utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Makubwa ambayo nataka tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, la kwanza ni maboresho ya bandari ya Tanga. Wakati tunaomba kura mwaka 2020 tuliahidi kwamba tunakwenda kuboresha bandari ya Tanga, kurudisha hadhi na heshima ya Tanga, kwa sababu bandari ya Tanga ndiyo roho ya uchumi wa watu wa Tanga mjini. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia bilioni 429, bandari imeboreshwa, mameli makubwa yameanza kutia nanga katika jiji letu la Tanga. Huyu ndiyo Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan oye! Niseme nisiseme, kutokana na maboresho ya bandari ya Tanga, ajira za vibarua zimeongezeka kutoka ajira 9,000 hadi ajira 14,000 kwa mwezi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hilo halitoshi, na hilo halitoshi ndugu zangu Wanatanga. Dr. Samia Suluhu Hassan ametuwezesha kwa sababu ya bandari ya Tanga, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu bandari zamani ilikuwa inaishia mbali, tulikuwa kila tani tunachaji dola 1.3, tumeziondoa. Ndio maana watu wanakuja sasa kuleta mizigo yao katika bandari ya Tanga. Na mimi mbunge wa Tanga mjini, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimejipa kazi ya kuwa meneja masoko wa bandari ya Tanga. Tunatafuta wawekezaji, akiwemo kaka yangu Azim Dewji ameanza kushusha mizigo katika bandari yake ya Tanga. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa elimu mambo mengi yamefanyika, naomba nisiseme, lakini pia Kubwa ambalo nataka kulisema, tumeweza kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata bilioni 52.5 kwa ajili ya kujenga soko kubwa la kisasa la kimataifa la Mgandini pamoja na soko la Mlango wa Chuma ambayo lipo katika kata hii tunaofanya mkutano. Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunapiga soko la samaki la kisasa Kasera. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wa Tanga tunaendelea kumwamini na kumpenda Dr. Samia Suluhu Hassan na tutampa kura nyingi, si kwa sababu ya wanamke wake, kwa sababu ya uwezo wake, utu wake, uchapakazi wake na upendo wake kwa watu wa Tanga mjini. Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan mitano tena. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mgeni rasmi, suala la maji, ndugu yangu Aweso amesema wakati nagombea kura watu wa Tanga walikuwa wanalalamika kubambikwa bili kubwa za maji. Nikapeleka kilio hiki kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso, akanambia dada wangu, nakuletea timu. Timu ilikuja ikaona kuna tatizo. Leo Tanga tumeanza kutumia luku za maji, hakuna kubambikwa maji, unatumia kadri unavyolipa, unalipa kadri unavyotumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda hautoshi. Kwa upande wa umeme tulikuwa na katika katika ya umeme. Kaka yangu Mheshimiwa January Makamba akiwa waziri wa nishati alitupa zaidi ya bilioni 25. Tumeweka transformer mpya eneo la Kange kwa ajili ya kutandika, kuongeza uwezo wa umeme. Umeme Tanga ukikatika katika si changamoto ya Tanga, ni changamoto ya nchi nzima. Asante sana January Makamba, umemwezesha na kumpa nguvu Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kupendwa na kukubalika katika jiji letu la Tanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo ni mengi, lakini leo ukipata muda utaona Forodhani yetu ya Tanga kwa kutumia ushawishi wangu, kukubalika kwangu na kuaminika kwangu, nimemleta mdau Botnar Foundation, tumetengeneza Forodhani ya Tanga. Sikukuu tunakwenda kupiga picha katika jiji letu la Tanga mjini. Hii ndiyo Tanga ambayo tuliiahidi chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeendelea kuziunga mkono timu zetu za mpira. Watu wa Tanga tunapenda mpira. Timu yetu ya Coastal Union, African Sports pamoja na timu mbalimbali za vijana tumeendelea kuziunga mkono. Na nakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuwa unanipa maujanja jinsi gani tunapaswa kufanya ili kupandisha daraja timu zetu. Uliniambia pambana mdogo wangu, utaweza, na tukaweza kuipandisha Coastal Union kwa sababu tumedhamiria kufanya kazi ya watu wa Tanga, na leo Coast inafanya vizuri. Nimalize kwa kusema kwamba kwa upande wa sekta ambayo nimekabidhiwa kuisimamia, sekta ya afya, Tanga tunakwenda vizuri, Tanzania tunakwenda vizuri. January Makamba amesema tunaheshimika ndani na nje ya bara la Afrika kwa sababu ya kazi nzuri na kubwa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. CT scan hatuendi tena Kilimanjaro, hatuendi Dar es Salaam, inapatikana Bombo ndani ya jiji la Tanga mjini. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimalize changamoto ambayo tumebakiwa nayo Mheshimiwa mgeni rasmi nchi nzima ni gharama za matibabu, na hili Dr. Samia ameshatueleza kupitia bima ya afya kwa wote kama ilivyoelekezwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tutaanza utekelezaji wa bima ya afya ili kuwezesha Watanzania kupata huduma za afya bila ya kikwazo cha fedha. Nimalize kwa kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa Mheshimiwa Ustadhi Rajabu kwa kuwamaliza wapinzani katika jimbo letu la Tanga mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, na Ustadhi Rajabu haleti vidagaa, Analeta mapapa ndani ya Chama cha Mapinduzi, akiwemo ndugu yangu Abrahamani, ndugu yangu Halidi, ndugu yangu Haule, Omari Jumamosi, Kibao, Ukarea. Haleti watu wadogo wadogo. Ustadhi Rajab amebaki mtu mmoja, lakini pia wala hatuumizi kichwa sana. Huyu ndiye Ustadhi Rajabu. Hongera sana Ustadhi Rajab. Nimalize kwa kumshukuru mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya Mstahiki Meya, ndugu yangu Abrahamani Shilo, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa, wakuu wote wa taasisi, bila kusahau viongozi wetu wa chama kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya. Watu wa Tanga mjini, Odoumi anawapenda sana.
Aronda nene alomayo aronda nene sinanenana nawe kumbatiti ufiti.
Kinyango ya nyama ukamia nayo sindane na una. Asanteni sana. CCM oye!
Oye oye oye, CCM namba wani oye, CCM namba wani.
CCM oye! DJ, naomba uniletee kamisa wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga, mama yetu mpendwa Balozi Dr. Batilda Burian. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, karibu sana.
CCM oye! Oye, oye, oye! CCM oye! Aya, wote mikono juu. Rais Samia mitano tena. Rais Samia, Samia. Aya, twende hivi. Samia, Samia. Kuna watu hawanyooshi mikono huko jamani. Hizi picha naziona mwenyewe mama. Aya, twende. Samia, Samia. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa Kamati Kuu, waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu mliopo hapa na wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu, ndugu yetu Amos Makalla, lakini vile vile Bi Rabia Bigavi, kwa heshima na taadhima, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, ndugu yangu mbunge wa jimbo letu la Tanga mjini Biumi, lakini vile vile wabunge wote mlioko hapa, wanahabari, ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika Tanga leo mmeniheshimisha, hongereni sana. Haya ndio mapokezi yanatakiwa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nimesimama hapa kwa hakika ni kuwakaribisha na kuhakikishia kwamba Tanga iko salama. Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, tutaendelea kuimarisha usalama katika mkoa wetu. Mkoa ni salama, tumeendelea kwa